Ni neno lako Baba.
Omba, pokea kuhubiri wa siku ya leo, pokea neema ambayo unapokea, Mungu akutake, Mungu akuwezeshe kupitia maneno matakatifu, maneno ya Mungu, haya matakatifu, ikusaidie, ukue, upende, kwa jina la Yesu.
Neno lako Yesu Baba mwenye Baba mwenye nguvu zote, mwenye mamlaka yote. Yesu. Haleluya.
Hakuna kila roho zote za giza, hakuna kila mipango ya shetani, hakuna kila roho yote, vizuizi vyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu chombo.
Piga makofi.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa mahali hapa. Kwa hapa ni mpango wa Mungu, kwa sababu kama mimi kibinafsi nilikuwa nimepanga kabisa programu nyingine, lakini kwa sababu mipango ya Mungu ni tofauti na mipango ya kwetu, ndio kwa maana siku ya leo niko hapa. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu mara tena katika jina la Yesu Kristo. Nitaomba fundi mitambo anitengenezee vizuri mic kwa sababu inakatakata. Hii. Haleluya. Okay. Good. Ndio kama jinsi tumewaambia tayari tumekwisha kujitambulisha, ni Evangelist Missionary Mapendo Anne Marie. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu huu mwezi na huu mwaka tunatimiza miaka 20 na tumeitwa kwa kazi ya umishonari. Tunakwenda katika nchi tofauti kumwandaa bibi harusi. Amena. Haleluya. Ilikuwa ni mwezi wa 7 kama huu mwezi wa 7 ambao tumeuanza mwaka wa 2006. Tulikuwa mlimani kwenye maombi na mume wangu. Mungu akawa ametupa kazi. Mtavumilia Kiswahili, ila ninajua Roho Mtakatifu atajaribu kuwasaidia. Amena. Lakini si tunajitahidi eti, si tunajitahidi. Basi tulikuwa tumepanda mlimani huko Uvira, tukawa kwenye maombi. Alafu wakati tulikuwa kwenye maombi huko tukapata neema, Mungu akatutembelea akatuambia, ninawahitaji muniandalie bibi harusi ulimwengu pote, mahali pote ambapo panawezekana, mwende muniandalie bibi harusi. Sasa hivi tumehitimisha miaka 20, tunakwenda huko na huko kumwandaa bibi harusi wa Kristo. Na kila mwaka tarehe 1 huwa tunatoa ripoti ya mwaka wote, kwa sababu kila mwaka sisi tunapewa topic ambayo tutatembelea eko mwaka wote. Tunakwenda mahali na mahali tukifundisha hiyo topic ama hiyo message kila mwaka. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu sasa tunasherehekea kabisa miaka 20. Mungu asifiwe sana. Amena. Mwaka jana tulikuwepo hapa, tulikaa sana hapa, tulikuwa na masemina, tulikuwa na vikao vya wamama, tulikuwa na mikutano, tulikuwa na mida mizuri sana mahali hapa. Yaani tulimuona Mungu mahali hapa. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama siku ya leo tena tumerudi, tunampa Mungu utukufu.
Amina.
Amena. Mwaka jana tulikuwa na topic inasema kwa ajili ya kukomboa muda. Ila huu mwaka Mungu ametupa topic ya kusema uko wapi? Kwa sababu najua tumeokoka na lengo letu sote ambalo limesababisha tunaokoka. Lengo letu ni gani? Lengo letu ni gani ambalo limesababisha tumeokoka? Kiswahili hakieleweki. Yaani Sababu ambayo imesababisha unaokoka. Acha mtumishi wa Mungu kule ndiye amepandisha kidole kule. Lengo lako ni gani baba ambayo imesababisha unaokoka? Haleluya. Mungu akubariki sana. Yaani tukimaliza mkutano unione nikupe zawadi. Sieti au sieleweki? Lengo lako, lengo langu, lengo letu sote hapa sio tuitwe majina, sio tuitwe missionary, sio tuitwe mabishop, sio tuitwe maarchbishop, sio tuitwe majina. Lengo letu ni kuingia wapi? Ni kama hamfurahie, yaani hamfurahie kuingia mbinguni kweli. Wengine tukiwaambia kwamba lengo letu ni kuingia mbinguni wanashangilia, wanafurahi. Ila ninyi mmezubaki mnanitizama tu. Lengo letu ni kuingia mbinguni. Haleluya! Mungu ametutuma katuambia mniandalie bibi harusi. Na kama tuko hapa, sisi tuko hapa kwa mission. Mission yetu tunakwenda mahali pote kumwandalia Kristo Yesu bibi harusi. Wewe na mimi nina bibi harusi wa Kristo. Haleluya! Wa baba, wa mama, vijana, wasichana, watoto ambao wameokoka, ambao wanaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Lengo lao ama lengo letu sote kwenda mbinguni. Amena. Haleluya. Ijapo shida, ijapo magumu, ijapo maskini, ijapo matatizo, magonjwa, tunapita tu, tunakwenda mbinguni. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo alipokufa akafufuka, akaaga, akasema ninakwenda kuandalia makao. Amena. Ninakwenda kuandalia makao ili mahali nitakapoishi na bibi harusi wangu ataishi hapo, nitakuja kumchukua ili twende kuishi naye. Amena. Sasa inaonekana kwamba yale makao ambayo Bwana Yesu Kristo alikwenda kutuandalia ni kama tayari yamekwisha kujaa. Zile nyumba ni kama tayari zimejaa, kwa sababu alituambia hivi, enendeni ulimwenguni pote mniandalie bibi harusi. Amena. Na sisi tunakwenda, hatutulii. Ili wote tunaishi huko Ulaya, ili sisi hatuishi Ulaya kwa sababu mara kwa mara huwa tunaenda tu. Anasema nendeni nchi fulani mkaniandalie bibi harusi, nendeni sehemu fulani mkaniandalie bibi harusi. Yaani hatukai. Kwa sasa hivi tumefunga nyumba. Tumefunga nyumba. Amena. Haleluya. Basi topic yetu ni uko wapi? Tunaenda kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Msomaji mzuri atatusomea. Nafikiri baba yuko tayari. Baba inamkumbuka msomaji wangu. Hey. Mungu asifiwe sana. Lakini tumepiga makofi kwa ajili yake. Nimefurahi tena kukuona baba, msomaji wangu mzuri. Mungu akubariki sana. Unajua topic yetu ni uko wapi? Lakini tunakwenda kuzungumza habari za anayeitwa Naamani. Amena. Siku ya leo tunakwenda kuzungumza habari za huyu jemadari Naamani. Tusomee baba, Wafalme wa Pili sura 5 mstari wa kwanza. Utakuwa unatembea polepole sababu tunataka tuzungumzie sana kwa ajili ya huyu jemadari.
Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura yake ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme
Basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu
wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya Bwana
alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake, mwenye kuheshimiwa,
na mwenye kuheshimiwa, sababu ya mkono wake
sababu ya mkono wa Bwana ulikuwa juu yake.
Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda.
Okay.
Tena alikuwa mtu hodari wa vita,
Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini wasimamia pale, lakini alikuwa mwenye ukoma.
lakini alikuwa mwenye ukoma.
Amena.
Lakini alikuwa mwenye ukoma. Tulisema kwamba hii mwaka tumepewa topic ya kusema uko wapi, ila mchana wa leo tunakwenda kuzungumza, tunasema suteme. Suteme, sijui tunaweza tukaizungumza suteme papa. Suteme. Ha? Pointi. Ah. Namuuliza su point. Ni suteme. Niliwaambia kwamba tuna topic inasema uko wapi, lakini tunaenda kuzungumza ku point ambayo inasema lakini. Lakini ukienda nyumbani wakikuuliza leo mmejifunza nini ama mlikuwa na topic gani, mnasema topic yetu ilikuwa uko wapi, ila kuna point ambayo tumezungumzia sana inasema lakini. Tuwe tukarudi kusema lakini. Lakini. Mungu awabariki sana. Ametusomea kwamba kulikuwa jemadari mkubwa ambaye alikuwa anaitwa Naamani. Hizi ni habari ambazo tunazijua. Hizi ni habari ambazo tunazisoma kila siku, lakini neno la Mungu ni jipya kila itwayo leo. Amena. Sasa huyu jemadari alikuwa na sifa zake. Tunakwenda kwanza kuzungumza kwa ajili ya sifa za huyu Naamani. Kwanza msomaji ametusomea hivi. Huyu Naamani alikuwa jemadari wa jeshi. Alikuwa jemadari. Hiyo ilikuwa ni sifa ya kwanza. Jemadari ni kama kiongozi wetu ba. Jemadari ni kama kiongozi, ni kama kiongozi mkuu wa jeshi. Amena. Ehe, ako nako nimekashika. Jemadari ni kiongozi mkuu wa jeshi. Hiyo ilikuwa sifa ya kwanza ya huyu Naamani. Alikuwa kiongozi mkuu wa jeshi. Hapa kanisani tunaweza tukasema kwamba sisi wote ni majeshi. Na kiongozi wetu hapa kanisani ni nani? Ni nani? Sasa unaona aibu kusema kiongozi wetu mkuu hapa kanisani ni nani? Mchungaji nani? Yaani unaona aibu kusema jemadari wetu hapa kanisani. Jemadari wetu hapa kanisani ni mchungaji ambaye anaitwa Wendo Amani, jemadari wa kanisa. Barikiwe sana baba, wewe ni jemadari, haleluya. Yaani anajiongelea kikamanda. Mungu atusaidie sana. Huyu Naamani alikuwa ni jemadari, alikuwa ni kiongozi mkuu wa jeshi. Hiyo ilikuwa sifa ya kwanza. Sifa ya pili, baba ubaki hapo hapo. Sifa ya pili, alikuwa ni mtu mkubwa. Alikuwa ni mtu mkubwa, si ndio Biblia inasema eh? Hiyo ni sifa ya pili, alikuwa ni mtu mkubwa. Na sifa ya tatu umeiona papa? Alikuwa ni mwenye kuheshimiwa. Biblia inamtaja hivyo. Huyu Naamani, sifa yake ya tatu, alikuwa ni mwenye kuheshimiwa. Amena. Tuko pamoja. Na sifa ya nne, aliwapa Washami kufanya nini? Kushinda. Hiyo ni sifa ya nne. Aliwapa Washami kushinda. Alafu sifa ya tano, alikuwa ni mtu hodari wa vita. Haleluya. Lakini Biblia inasema hivi, pamoja na hizo sifa zote, lakini baba sema sana, sema sana. Lakini alikuwa mwenye ukoma. Pamoja na hizo sifa zote alikuwa nazo, sifa za ajabu ajabu, lakini alikuwa ni mwenye ukoma. Amena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona kwamba pointi ambayo tunakwenda kujifunza kwa siku ya leo ni lakini. Unaweza kuwa na sifa nyingi tu kanisani, unakuwa na majina ya ajabu ajabu, unakuwa mwimbaji mzuri, unakuwa mwombaji mzuri, unakuwa Misionari mzuri, unakuwa evangelist mzuri wa sifa nyingi za ajabu ajabu, lakini unajikuta una ukoma. Ukoma. Ukoma ulikuwa ni ugonjwa mbaya sana. Hata leo wakoma huwa wanatengwa. Sijui kwamba hapa Tanzania kuna wakoma. Umeshawaona wakoma eh? Umeshawaona eh? Ugonjwa mchafu sana. Huu ugonjwa kuna wakati unakata vidole, vidole vya mikono, vidole vya miguu, yaani unakuta mtu yuko tu ngozi yake haitamaniki. Na wakoma mara ukisoma katika Agano la Kale walikuwa wanatengwa, yaani wanatengwa, wanawekwa kando na watu wazima. Amena. Lakini sisi leo ukoma tunaufananisha na dhambi. Dhambi. Dhambi katika ulimwengu wa kiroho inafananishwa na ukoma. Amena. Haleluya. Tuko pamoja? Na mama alikuwa na sifa za ajabu ajabu, lakini ni hitilafu. Lakini yani unaweza ukazungumzia mtu unasema yule binti anafanya vizuri, amevaa vizuri, anatembea vizuri, lakini ni kasoro, si eti? Lakini ni kasoro. Anafanya vizuri lakini, yani nyuma ya lakini kuna mambo ambayo sio mazuri, kuna kasoro, kuna hitilafu nyuma ya lakini. Huyu sasa Naamani naye alikuwa ni hivyo, alikuwa na sifa, tumesema sifa tano za Naamani za ajabu ajabu, ila Biblia ikasema lakini alikuwa na ukoma. Tukawa tumeingia katika ulimwengu wa kiroho tukasema unaweza ukaitwa, unaweza ukawa mwimbaji mzuri sana, unaweza ukawa mhubiri mzuri sana, ambaye ana sauti kubwa, ambaye anahubiri vizuri, lakini unamkuta ni mwenye kiburi, unamkuta ni muongo. Pamoja na umaarufu wake anakuwa na kasoro. Tuko pamoja? Amen. Unaweza ukaitwa Mkristo hodari kama jinsi huyu Naamani alikuwa hodari wa vita. Unajitoa kabisa kanisani, yaani hata kwenye maombi, kwenye mkesha, kwenye kazi za kanisani, wewe upo tu, lakini unajikuta una ugonjwa. Ugonjwa ambao tunaozungumzia sasa hapa sio ukoma. Katika ulimwengu wa kiroho ukoma ni dhambi. Tuko pamoja? Tumewaambia kwamba sisi wito wetu mimi na Baba ni kumwandaa bibi harusi wa Kristo. Na kuandaa bibi harusi wa Kristo ni kumtoa katika kile tumahitilafu, kile tumahitilafu unamuweka nafasi nyingine ya maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Tuko pamoja? Ukishakuwa na lakini, yaani unakuwa na hitilafu, Bwana Yesu anataka zile lakini ziondoke, yaani uishi bila lakini. Unaweza ukaniambia sema, Mama Mapendo, inawezekana kweli mtu kuishi bila lakini? Ndiyo, inawezekana. Pamoja na msaada wa Roho Mtakatifu inawezekana. Unaishi bila ukoma. Unaweza kuwa na ukoma wa uongo. Wewe ni Mkristo mzuri, wewe ni mtumishi mzuri, ila ni mwongo. Wewe unaweza kuwa ni mtumishi mzuri sana, lakini una hitilafu ya kutosamehe, hausamehe. Ninakumbuka mwasijua ni mwaka jana, si mwaka jana ndio tulikuwa hapa. Mwaka jana nimewapa ujumbe, sijui mnakumbuka. Nikawapa ujumbe wa picha 6. Kuna ambaye anakumbuka? Kuna ambaye anakumbuka? Baba unakumbuka eh? Katika ule ujumbe hakuna hata picha moja, niliwapa picha 6. Hakuna hata picha moja unayoikumbuka. Usisome. Tena ninyi wote ni wachache ambao wakuwepo. Wewe zawadi utazikula leo.
Mchapie makofi sana mwanafunzi mzuri. Wasikuelewe hivi, wewe ni mwanafunzi mzuri. Anakumbuka kabati. Kabati. Katika ule ujumbe kulikuwa kabati, na ile kabati inawashika watu wengi sana. Ile kabati ni kama lakini wewe ni Mkristo mzuri, mshirika mzuri, mhudumu mzuri, ila unatembea na kabati. Tukasema kabati ni nini baba? Wale ambao ufuate. Kabati inaweka. Tulisema kabati inaweka vitu, inaweka. Sauti katuambia hivi, ni ile kabati inafananishwa na nini?
Yaani kabati ilikuwa inamaanisha kwamba ni moyo wa mtu. Moyo wa mtu unatunza chochote kile ambacho mtu amekusudia.
Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana. Nimekufurahia sana. Unajua kutoa ujumbe kisha ujumbe unasaulika inaleta uchungu, kwa sababu ule ujumbe tunaulipia ndege, tena una gharama kubwa, alafu tunauleta, wale ambao tunaletea ujumbe wanasahau. Mungu awasaidie ninyi na bibi harusi. Lakini unaweza ukawa ni mhudumu mzuri, lakini hausamehe. Yaani moyo wako ni kama kabati, unatembea na watu. Fulani alinikosea hivi, unaweka. Fulani alinisema hivi, unaweka. Fulani alinidharau, unaweka. Zile ni hitilafu. Wewe ni mhudumu mzuri, lakini unaweka. Moyo wako unakuwa kama kabati. Siku hiyo nikawaambia hivi, Mungu amenituma nikwambie utue kabati, kwa sababu mbele ya Mungu moyo wako unaonekana kama kabati. Hata kama unaweza ukaimba, unaimba, unaimba, lakini unaimba na kabati. Hata kama unaweza hubiri kama jinsi niko mbele yenu, unahubiri na kabati. Ile zinakuwa mahitilafu, malakini. Pamoja na kuwa unaimba, pamoja na kuwa unaomba, pamoja na kuwa unahubiri vizuri, lakini tuko pamoja, lakini hausamehe. Na mtu yeyote ambaye hasamehe mbinguni haingie, kwa sababu ni neno la Mungu. Tuko kwa lakini. Huyu Naamani sasa, pamoja na sifa zake zote, lakini alikuwa ni mwenye ukoma. Na wewe pamoja na kuwa na sifa zako zote, bado una lakini. Mungu atusaidie sana. Lakini siku ya leo sasa, zile malakini ziondoke, zile mahitilafu ziondoke, kwa sababu Bwana Yesu anamwandaa bibi harusi na parapanda karibu italia. Biblia inatuambia kwamba hatujue siku wala saa. Hata sasa hivi parapanda inaweza ikalia. Sasa wewe na mimi, ingia ndani ya moyo wako, parapanda ikilia sasa hivi, je, nitaisikia? Bwana Yesu akija kuchukua bibi harusi, je, niko tayari? Hilo ni swala lako wewe na mimi kujiuliza. Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Tusomee baba hapo hapo mstari wa pili, endelesha.
Mstari wa pili Biblia inasema, na Washami walikuwa wametoka vikosi,
Washami walikuwa wametoka kwenye vita huko.
wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke,
Wakateka mateka, baba pole pole tuende pamoja. Wakateka mateka binti, hapo wamemwita mfungwa mmoja, wakawa wamempeleka, akawa endelesha baba.
naye akamhudumia mkewe. Na
Naye akamhudumia mkewe Naamani, yaani alikuwa house girl wa mke wa Naamani.
mstari wa tatu, akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja.
Ndio. Hapo hapo yule dada, yule house girl, sijui ilikuwaje, sijui alionaje kwamba bosi wake ana ukoma. Yaani sijui alipata habari kivipi. Biblia inashuhudia kwamba Yeye yule binti ama yule house girl akafanya nini baba?
Angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria,
Yeye akakuwa anasema ni kama mjumbe sasa. Yule binti akawa kama mjumbe. Na waomba msisinzie, atakayesinzia nitamsimamisha kwa sababu ninawatizama nyote. Mnitizame msisinzie. Yule dada akawa kama mjumbe. Akasema lakini huyu bosi wangu angeonana na nabii wa kule kwetu, angefanya nini baba?
angemponya ukoma wake.
Angemponya ukoma wake. Asante, utaendelea baadaye. Angemponya ukoma wake. Huyu binti ambaye baba anatusomea, yeye alikuwa kama mjumbe, sababu ni kama alipata habari kwamba bosi wake anaumwa ukoma. Ni kama hivi sisi, ni kama mimi, huyu binti ni kama mimi nakuletea ujumbe. Nakuletea ujumbe asubuhi ya leo kukwambia kwamba Bwana Yesu anaandaa bibi harusi na wewe ni bibi harusi wake. Jihoji ama jichunguze kwamba kama una ukoma. Tumesema kwamba ukoma ni dhambi, na dhambi, kuna dhambi tofauti tu, na dhambi tunazijua. Kila chochote kile tunakitenda kinyume ya Mungu, kinyume ya mapenzi ya Mungu, uongo, wizi, uchawi, usharati na mambo kadhalika ni dhambi. Kuna watu wengine wanaweza wakasema kuna injili huko kwetu wanasema hivi, mtu kama amekwisha kubatizwa yeye hata azini, hata aibe, hata afanye dhambi, hamuna tatizo kwa sababu yote yamekwisha msalabani. Tuko pamoja eh? Hizo ndizo injili za huko kwetu. Je, mimi ninawauliza, je, hizo injili ni za kweli? Ni za kweli? Huko ndiko tunaishi sisi. Wanasema watu wafanye dhambi, Bwana Yesu amebeba dhambi zetu, hamna tatizo. Hivi tunamsubiria tu aje kutuchukua kwa sababu msalabani yote yamekwisha. Sisi hizo injili huwa tunazipinga, tunasema ni uongo. Sababu ingalikuwa ni kweli, Bwana Yesu hangetutuma. Anatuambia nendeni mniandalie bibi harusi. Amena. Bibi harusi ni mimi na wewe. Inaweza ikawezekana unatembea na malakini. Pamoja na kuwa mimi ni missionary, lakini natembea na chuki, lakini ni muongo, lakini sisamehe. Wewe mwenyewe ujihoji ndani ya moyo wako, unasema pamoja na kuwa ninaitwa bibi harusi, lakini Mungu atusaidie sana. Lakini msisinzie wapenda, msisinzie, msianze kuchoka mapema. Ninataka kumaliza sasa, wachosha. Tuendelee, tuendelee baba, tusomee.
Mstari wa 4 Biblia inasema, mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake,
Ule binti sasa, wakati anaeleza, wakati ameshatoa ujumbe kwamba kule kuna nabii kule kwao ambaye anaweza kaweza kuponya ule ukoma, sijui mtu mmoja akasikia hizo habari, akaingia akamwambia mfalme.
Akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya
Akamwambia mfalme eti yule kijana mwanamke aliyetoka wapi?
Israeli
Israeli.
asema hivi na hivi.
Alisema hivi na hivi, yaani alinukuu habari za ule binti kijana, akasema kule kwetu kule Israeli kuna nabii anaweza akamponya bwana wangu. Sasa habari zikaenda kwa mfalme, ndio baba.
Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka.
Amena. Yule mfalme, kwa sababu katika sifa za huyu Naamani, yule mfalme alikuwa anampenda Naamani kwa sababu Naamani alikuwa na sifa nzuri. Aliposikia kwamba kuna mtu ambaye anaweza kumponya, Biblia inasema kwamba alifanya nini baba? Aliandika nyaraka. Aliandika kama ni barua ya kumwagizia mfalme mwenzie. Endelea.
Basi akaenda zake, akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10.
Ndio.
Mstari wa 6. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule
Simama. Yaani sasa yule mfalme wa Shamu aliposikia hizo habari, tumeambiwa hapa, yaani alikusanya vitu na ile nyaraka, akasema hivi, acha tuipelekee. Alipelekea mfalme au nabii? Mfalme. Alipelekea mfalme kusudi yeye jemadari Naamani apokee nini? Uponyaji. Endelea baba. Jamani, naomba mfuate vizuri, msisinzie.
kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 7. Ikawa mfalme wa Israeli
Ikawa mfalme wa Israeli, endelesha, alipousoma huyo juu nyaraka, akararua mavazi yake.
alipousoma waraka alirarua mavazi akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha,
Akasema, je, mimi ni Mungu? Mimi ni Mungu ambaye huwa na kuuisha?
hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma?
Mpaka mtu huyo anipelekee mtu nimponye ukoma wake.
Fahamuni basi na kusiini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami.
Anataka kugombana nami. Tufuate vizuri hizi habari. Mfalme alikuwa anajua vizuri sana kwamba katika nchi yake kuna nabii, lakini kwa sababu kila mtu ana kazi yake, yeye ni mfalme, yeye sio nabii, akasema huyu ananitafuta tugombane naye. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimelala.
Amen.
Tutamuita Pasta Sadika waamshe, kwa sababu yeye ndiye namaka anawaamshaka na ile sauti ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mfalme akasema hapana, akararua mavazi, akasema hawa watu wananitafuta tugombane nao. Lakini nabii Elisha aliposikia hizo habari kwamba mfalme amefanya nini? Amerarua mavazi yake, si eti baba? Akasema nini? Yeye akasema hapo kuna wanani?
Mstari wa 8 unasema, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako?
Ndio. Ndio. Ndio.
Na aje sasa kwangu mimi,
Aje sasa kwangu mimi. Haleluya.
naye atajua ya kuwa kuna nabii katika Israeli.
Ndio. Kuna nabii katika Israeli. Amen. Haleluya. Oh, nilimpenda sana huyu nabii. Yeye alijiamini. Yeye alifahamu vizuri kwamba ni nabii, na alifahamu vizuri kwamba katika Israeli kuna Mungu. Haleluya. Kuna watu wengine wanaona aibu kumshuhudia Kristo, wanaona aibu huko nje kuitwa Wakristo, wanashindwa kumshuhudia. Lakini nabii akasema, mlete kwangu, itajulikana kwamba kuna Mungu wa kweli katika Israeli. Amena. Wewe uko nje unamshuhudia Mungu kivipi? Kuna watu wengine wanaitwa ni Wakristo, lakini mpaka sasa hivi hawajaamini uwezo wa Mungu, hawajaamini nguvu za Mungu. Wewe uko nje unamshuhudia Kristo aje? Tuko pamoja? Ninakumbuka siku moja nilikuwa ninatoka huko Sweden, tukachukua ndege, tulikuwa tunatoka Sweden tunaingia France, Ufaransa. Sasa tulipokuwa juu ya bahari, upepo ukavuma ukavuma ukavuma, ndege ikashindwa na kuendelea, ndege ikataka kuzama. Mama mmoja tulikuwa naye ndani ya ndege akaniita akasema, Mama Mapendo, Mama Mapendo, mbona unatulia, tunataka kufa.
Amina.
Ndani ya ndege anakuja ananitikisa. Nikamwambia hivi, mama, kama mimi niko ndani ya hii ndege haitafanya accident. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wazimu Tetemeka. Wazungu wengi hawaamini kwamba Mungu yupo, wanasema Mungu hayupo. Ila pamoja na kwamba wanasema Mungu hayupo, wanaogopa kifo, wakatetemeka. Ndege na wapi, tunaona kwamba inataka kuanguka kabisa, lakini nikasimama nikasema hivi, kama mimi niko katika ndege hii haitaanguka, haitafanya accident. Amena, haleluya. Ambayo tunayatamka ndiyo Mungu anafanya nini? Anatembelea, anatimiza. Haleluya. Ukiwa mwoga, Mungu anakutizama tu hivyo na woga wako, lakini ukisimama kwa imani, Mungu anatenda. Haleluya. Nikasema mimi hapa sizami kwa sababu nilikumbuka ahadi, nikakumbuka kwamba bado sijamaliza kazi. Mungu aweza akakubali nife kwa ile ndege na bado sijamaliza kazi. Haleluya. Ile ndege yule, sijui yule anayetembeza ndege anamuita ubani, rubani akashinda. Rubani akaanza kuambia watu, wanatoa matangazo, wanawaambia angalisho, tuko hatarini, watu wanajiandaa kufa. Lakini nikasinzia kwa sababu yule mama sinisumbue, nikawa nimefunga macho, nikasema mimi sifi na hii ndege itafanya accident. Nikasimama kwa ushujaa. Oh, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu alijua kwamba siku ya leo nitasimama mbele yako nikupe hii ujumbe ya kwamba ujichunguze kwamba unatembea na malakini. Tukapita tukafika Ufaransa. Tulipofika airport, wazungu walipiga makofi, wanampigia makofi rubani, wanashindwa kupiga makofi Mungu. Lakini nikasimama nikasema haleluya, ushukuriwe Mungu ambaye umetuponya kifo. Haleluya. Nabii Elisha akasema mlete, mlete. Wakamleta. Ila mfalme alirarua mavazi. Mfalme huyu alisahau Mungu wa Israeli. Angekumbuka kwamba kuna Mungu wa Israeli, angerarua mavazi. Amena. Tuko pamoja. Akararua mavazi, akasema huyu anataka tugombane, huyu anakuja kunichukua tugombane, lakini alisahau. Ila nabii Elisha alijua anayemtumikia, akasema mleteni. Walipomleta alimwambia nini baba? Endelee. 9.
Mstari wa 9 Biblia inasema, basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni kwa nyumba ya Elisha. Na Elisha alimpelekea mjumbe akisema, nenda ukaoge katika Yordani mara 7.
Amen, simama hapo. Yaani Naamani akaenda kwa Elisha. Elisha hakutoka ndani. Biblia inashuhudia kwamba yeye alibaki, akawa amefanya nini? Ameagiza nani? Mjumbe. Wakati Naamani ameona kwamba wameagiza mjumbe, alisema nini baba?
Sema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7.
Huyo ni mjumbe ambaye ameleta, akamwambia akaoge katika Yordani mara 7.
Na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
Na nyama ya mwili wako itakurudia na utakuwa safi. Naamani
Lakini Naamani akakasirika,
sikia sasa. Msikie.
akaondoka akasema, tazama, nalidhani bila shaka atatoka kwangu kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Ndio. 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 Amen.
Je,
Simama kwanza hapo baba. Naamani alipopokea mjumbe akakasirika. Hiyo ni tabia. Naamani nimemfuata, alikuwa na tabia karibu nne. Ukisoma vizuri, alikuwa na hasira. Yeye alisahau kwamba anakwenda kwa maana anajua kumponya, lakini kwa sababu alikuwa na hasira, Biblia inatushuhudia eti aliposikia mjumbe akakasirika. Mtu aweza kukasirika na kama hana hasira. Hasira haitendi haki ya Mungu. Watu wengi makanisani wanakuwa na mahasira.
Wakikuona kidogo tu wasema anakasirika sasa, wananidharau mimi. Yaani watu wengi unakuta wanatembea na umimi, ana hasira, anakasirika. Ila Biblia inasema hasira haitendi haki ya Mungu. Na tukikasirika tusifanye nini? Jua lisifanye nini? Lisichwe na tugae na hasira. Jamani, mwe mnasoma Biblia. Hasira, akawa na hasira. Yaani mtu ambaye anajua kwamba huyu ni nabii ambaye ameshuhudiwa, akawa na hasira. Alipomwambia tu nenda ukafanya nini, ukaoga mara saba, si eti mara saba ni hesabu ya Mungu. Saba ni hesabu ya Mungu. Hesabu ya nini? Hesabu ya Mungu, hesabu ya ukamilifu. Amena, haleluya. Akamwambia yule nabii, nenda ukaoge mara saba, utatoka mwili wako umekwisha kuwa kama umekwisha kuwa safi. Si eti ni safi eh? Katika Biblia yangu wanasema mwili wako utakuwa kama mwili wa mtoto. Amena. Lakini kwa sababu alikuwa amejaa na hasira, akakataa. Akaanza, alikuwa na kiburi. Akawa na kiburi, anajiinua. Alikumbuka yale madaraka alikuwa nayo, alikumbuka zile sifa alikuwa nazo, akasahau hizi tabia, akajiinua, akasema mimi. Aliite, yeye alikuwa anataka yeye nabii ndiye aje amweke mkono, si eti baba amweke mkono amwambie umetakasika. Lakini nabii akamtuma mjumbe. Naamani aliposikia habari za mjumbe akasema hii ni dharau, ananidharau. Watu wengine kanisani hawataki kuonyeka, hawataki mashauri. Wakimshauri kidogo anasema hii ni dharau, ananidharau. Kuna watu wengine unaona wanakuwa na viburi kanisani, kama huyu Naamani akawa amesahau kabisa kwamba yeye ni mkoma. Mungu atusaidie sana. Malizia baba, malizia tuende.
Mstari wa 12.
10.
12.
Ndio.
Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski,
Aha. Hizo ni mito za kule kwao.
si bora?
Unaona? Akaanza kutoa msababu. Subiri kidogo baba. Akasema ananiambia niende Yordani. Kwetu kuna mito. Akaanza tapa mito ya kwao. Mito ya kwao. Kuna wengine makanisani anasema yeye anamzidia kiongozi wetu, yeye anamzidia dada, yeye anamzidia mama, anamzidia fulani, hapa anakuja kuniambia hivyo. Hapana, tunapaswa tunyenyekee. Haleluya, tunyenyekee. Yordani ambao amemwagiza na nabii Elisha ameagiza Naamani kwenda kuoga kule Yordani, nafananisha ni damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Damu ya Yesu inatuosha, damu ya Yesu inatusafisha, damu ya Yesu inatubadilisha, tunakuwa wapya. Haleluya. Ila ukikataa kuoshwa na damu ya Yesu Kristo, unabaki hivyo hivyo na ukoma, unabaki hivyo hivyo na dhambi, unabaki hivyo hivyo na vitabia ambavyo havitakuruhusu kuingia mbinguni. Mungu atusaidie sana. Yeye akaanza sema kwa sababu alijiinua, kwa sababu alikuwa na kiburi, akasema kwa nini mbona kwetu kuna hizi? Ndio hiyo ambayo baba ametusomea hapo. Ehe.
Anasema si bora kuliko maji yote ya Israeli?
Si bora kuliko maji yote ya Israeli?
Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi?
Sikia. Nabii anamwambia nenda ukaoge ndani mara saba ndani ya Yordan, ila anakataa. Anasema kwetu si kuna bahari. Akasema akazitaja bahari nyingi, sijui kama ni 4 ama 5 hapa. Je, siwezi nikaoga hata ni bahari moja? Kwa nini tu waniagize niende katika Yordan? Yaani akawa amedharau kabisa, kadharau. Inawezekana kuwa na wewe unaweza ukadharau ujumbe, unaona kwamba ujumbe ni wa kawaida. Hakuna ujumbe wote unaotoka kwa Mungu ambao hauna malengo. Hata huo ujumbe ambao unakuletea leo, walengo wako. Mungu atusaidie sana. Tabia za Naamani zikaanza onekana.
Baba ametusomea, Naamani akakasirika kwa sababu amemwagiza tu aende kuoga Yordani. Kuna watu wengine wanawaonya, ndugu mpendwa, tengeneza, acha hii tabia, tembea hivi. Anasema mimi na miaka mingi kanisani, mimi nimeokoka mbele yako, huna cha kuniambia. Hamjawahi kusikia watu kama hao? Hamjawahi kusikia watu kama hao? Sasa mimi nakuwa miaka mingi, mimi nimeokoka zamani mbele yako, huna cha kuniambia. Ila ujumbe wa Mungu ni ujumbe wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akageuka akaondoka kwa hasira.
Akageuka akaondoka kwa hasira. Hebu fikiria mtu ambaye amekuja kuponywa, wamempa dawa lakini anakasirika, akageuka kwa hasira.
Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia wakisema, baba yangu, kama yule nabii angelikuambia kutenda jambo kubwa,
Oh, watumishi wake wakamwambia wakisema, kama yule nabii angekuambia kutenda jambo kubwa, si ungelitenda?
usingelitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi?
Hapo sasa si zaidi amekwambia jioshe uwe safi. Alikuwa na ukoma, wamemwambia jioshe awe safi, lakini alitembea na lakini, kwa sababu alikuwa na zile tabia, hasira, kiburi, kujiinua, akajiondokea zake akaenda. Lakini watumishi wake wakamuonya. Mungu asifiwe sana. Walipomuonya alifanya nini? Akakubali maonyo, sio? Alipokubali akafanya nini?
Ndipo akashuka akajitosha katika Yordani,
Akashuka. Haleluya.
sawasawa na neno la yule mtu wa Mungu.
Amen.
Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga.
Ikawa haleluya. Amen. Haleluya. Umuhimu wa kusikia mashauri, umuhimu wa kupokea ujumbe. Yeye alikuwa ameenda kwa sababu ya vyeo alikuwa navyo, akasema mimi siwezi. Lakini baadaye watumishi wake wakampa shauri, akawa amekubali shauri, akakubali, akaenda kuoga katika mto wa Yordan. Biblia inatushuhudia kwamba alitoka huko anakuwa na mwili kama mtoto mchanga. Haleluya! Tunapokubali ujumbe, tunapokubali kuoshwa na damu ya Yesu Kristo, mwili wetu unakuwa kama mwili wa mtoto. Mtoto mchanga hana hatia. Yesu amesema hivi, tufanane na watoto wadogo ili tuweze kwenda wapi? Twende mbinguni. Ukikubali maoni, ukikubali mashauri, unakubali, unatengeneza maisha yako. Unageuka kama mtoto mdogo. Amena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni muda wako wangu mimi na wewe sasa tuingie ndani ya mioyo yetu, kule ambapo kuna fichwa, kule ambapo hakuna mtu mwingine anapaona isipokuwa wewe, kule ambapo mama, mume, mke, baba, mtoto hawaoni. Ingia sasa kule, ingia kuko. Una ukoma gani? Tumesema kwamba ukoma unafananishwa na dhambi. Ingia ndani ya moyo wako sasa. Tumesikia kwamba alikuwa na hasira, akawa na kiburi, akakataa kwenda kuoga, akawa na kiburi akakataa. Inawezekana kuwa unatembea na kiburi, una ukoma wa uongo, una ukoma wa kutosamehe, una ukoma wa uchawi. Kuna watu wengine wanafikiria kwamba kuwa mchawi ni kuroga tu. Ninakumbuka siku moja Mungu akawa amenitembelea, nilikuwa kanisa fulani huko kwetu. Waimbaji walipokuja, walipopanda kwenye madhabahu, kwa sababu madhabahu huko yanakuwa juu kidogo, waimbaji wakatoka huko, walikuwa wamekaa huko, wakapanda kwenye madhabahu. Nasikia sauti inaniambia hivi, wanakwenda kuroga.
Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasikia waimbaji wanakwenda kuroga. Mimi nilikuwa nafikiri maisha yangu kwamba mlozi ama ni mlozi ni kama mchawi, ni yule mtu anatoa. Wanasema uchawi hapa. Ni ulozi, ni uchawi. Uchawi. Nilikuwa nafikiria kwamba mlozi ni yule mtu anatoa uchawi. Anaroga, anaua watu. Lakini siku hiyo nasikia sauti inaniambia wanakwenda kuroga. Nikasema nimechanganyikiwa. Waimbaji wanakwenda kwenye madhabahu wanakwenda kuroga. Nikasema hapo nimechanganyikiwa. Sauti ikaniambia hivi, wanapanda kwenye madhabahu kuroga. Nikasema hapana. Wakati walikuwa wanaimba, sauti ikaendelea kuniambia hivi, wako wanaroga. Sikuelewa. Kuelewa sauti ya Mungu ni neema. Nikafikiri nimechanganyikiwa kabisa. Wakati tumetoka nje, ndio kukaja kijana mmoja akaniambia hivi, mama, uko nasinzia umeruka sana. Akanileta akaniambia hivi, mama pastor, muwe mnafundisha binti zenu kuvaa, kwa sababu wakati wanasimama pale kuimba sisi tunasikia vibaya. Nikalie zako hapo mama, lakini siongeze kusinzia, namaliza. Umeelewa? Na vijana wakanifuata baada ya ibada wakasema, mama, wapowashaurie hao mabinti wakisimama mbele kuimba sisi tunasikia vibaya. Mnaelewa watu wazima? Biblia inasema tamaa mwanaume iko wapi? Wasomaji wa Biblia, tamaa mwanaume iko wapi? Useme vizuri, tamaa mwanaume iko wapi? Ninamaliza. Kwenye macho. Sieti. Mwanaume anaweza kakaa kukiti. Kama jinsi mnaona baba anakaa hapa, samahani baba, nimetoa mfano kwako kwa sababu ndio msomaji wangu na uko karibu. Kama vile mnaona baba anakaa hapa, hawezi akasema chochote. Amekaa anatulia, ama baba anakaa anatulia. Unaona kabisa tu kanakuja hapa mbele, kanavaa vibaya. Kule kwetu waimbaji wanavaa vibaya sana. Sana. Wanavaa tu masketi, wanavaa tu vitu tumbo. Ndiyo nilitambua kwamba kumbe hata mavazi nayo yanaroga. Kumbe kuna watu wengi mbinguni wameandikwa katika kitabu cha warozi. Kuna wasichana zaidi, wasichana wa mama wanavaa vibaya, huko wameandikwa katika vitabu vya warozi na hawakushika dawa. Nikaambiwa hivi, wako wanaroga. Na kweli Mungu atusaidie sana. Ninashukuru Mungu kwa sababu waimbaji wa kwetu wapo wanavaa vizuri. Amen. Waimbaji hawarogi, wanavaa vizuri. Inawezekana sasa unatembea na hiyo, lakini pamoja na kuwa kwa mwimbaji unavaa vibaya, labda unaweza kuvaa vizuri kwa kanisani, lakini huko nje unaona unaroga mitaani, wanapita wanaonekana ni kachari, wavulana wanatizama, wamama wanatizama, kumbe umewaroga. Umesharoga wangapi? Umesharoga wangapi? Hebu ingia katika begi yako, one tule tusketi, tule tugauni. Umeshawaroga wangapi? Mwenyewe sasa unasema pamoja na kuwa mimi ni mwimbaji, pamoja na kuwa mimi ni Mkristo, lakini mimi ni mchawi. Pamoja na kuwa mimi ni mwimbaji mzuri, mimi ni mchawi. Lakini mimi ni mchawi. Nina chawi au ninaroga, mimi ni mrogi, ninaroga wa vijana wanaume kupitia mavazi ya kwangu. Mpendwa, nina zaidi na binti, peleka ile walipeleke, useme yule mama alituambia kwamba mavazi ya aibu ni uchawi, ni ulozi, ni uchawi. Yaani wewe sasa fikiria, umekwisha waroga wangapi? Pamoja na kuwa wewe ni mhudumu, lakini kwa mchawi. Mungu atusaidie sana. Kila mtu sasa amejua malakini ambazo anatembea nazo. Tumesema ukoma ni dhambi, tukasema Naamani alikuwa jemadari mkubwa, lakini alikuwa ni mwenye ukoma. Tumesema kwamba unaweza kuwa mhudumu mzuri, lakini Lakini wewe ni mwongo, hiyo ni ukoma. Wewe hausamehe, hiyo ni ukoma. Wewe una chuki, hiyo ni ukoma. Wewe una mambo tofauti ambayo unayafahamu ndani ya moyo wako, hiyo ni ukoma. Mungu atusaidie. Tunamaliza. Ile ndio ujumbe nilikuwa nayo, nimekuletea mchana wa leo. Mungu akubariki sana. Tunataka tuombe Mungu. Tunataka tumuombe Mungu. Nilikutuma uingie ndani ya moyo wako kule ambapo mimi sijui, ambapo mume wako hajui, ambapo mke wako hajui, mzazi, rafiki, ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe nafikiri pamoja na Roho Mtakatifu umekwisha jiona, umekwisha ona ile, lakini unasema lakini mimi nina hasira sana, lakini mimi na kiburi, mimi ninakuwa ninajiinua, mimi ni mwongo, mimi ni hivi, mimi ni hivi, mimi ni hivi. Kama tayari Roho Mtakatifu amekwisha kukufunulia, unaweza simama tuombe pamoja. Wapendwa, kuingia mbinguni ni kibinafsi. Mimi sitasema hivi mume wangu ni mchungaji, nitaingia mbinguni kwa ajili yake. Never. Kila mtu na mzigo wake. Wewe una mzigo wako, mimi na mzigo wangu, mume wangu na mzigo wake. Mbinguni ni kibinafsi. Kibinafsi. Kila mtu ataulizwa sawa sawa na matendo yake. Mungu awabariki sana. Acha tuwaite wachungaji, mnaweza mkatusaidia.
Haleluya. Basi tunaweza kuinamisha vichwa vyetu. Tumefundishwa neno zito gumu la ukoma. Kama mtu unaweza kuwa kanisani lakini wewe ni ukoma. Naulizwa umeweza kuroga wangapi? Mchawi. Kuzungumza kwako unaweza kusababisha watu wanakosa ufalme wa Mungu. Mavazi yako yanaweza kusababisha ikawa tatizo. Tendo yako huko mitaani unapoishi unawafanya watu wengine wanashindwa kuokoka. Huyu mchawi. Wewe mwenyewe moyo wako shahidi. Ukiwa umefunika macho yako, basi tutamwabudu Mungu na kisha utaweka mkono wako kwenye kifua chako, utamwambia Bwana kusamehe, na Bwana yuko tayari kusamehe, na tunaanza hatua mpya. Basi tumefunika macho yako tuombe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, twasema
Asante,
asante, twasema
asante,
twasema
asante, ewe Mungu wangu.
twasema
Asante,
asante, twasema
asante,
twasema
asante, ewe Mungu wangu.
wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni
Alfa na Omega, Alfa na Omega, wewe Mungu wangu.
Weka mkono wako kwenye kifua chako. Ukiwa umefungua macho yako, anza kutafakari moyoni mwako. Kuna mambo mengi umekutana nayo, Kuna mambo mengi unayafikiria, kuna mambo mengi unazungumza.
Yesu.
Hayo mambo yanaleta utukufu kwa Mungu. Hayo mambo yanakatisha watu tamaa. Muonekano wako, hali yako, maisha yako unayoishi yanampa Mungu utukufu. Na kama unataka Mungu akusaidie, akutengeneze tena uwe kama vizuri, unaweza kuja hapa leo, unaweza kuja hapa tuombe kwa pamoja, unaweza kuja tuombe kwa pamoja. Si kwamba ukija hapa kuna dhambi, lakini unataka kutengeneze mambo yako vizuri. Ukiwa na hofu ndani yako, maswali yanayosababisha usipate baraka, na Mungu atakusaidia ili maswali ya Mungu upokee. Neno lako la jana bure lina makusudi. Wewe njoo, wewe njoo, wewe njoo,
Ya Yesu saidia.
wewe njoo tuombe.
Bibi harusi.
Hapa kuna neema ya Mungu, kuna neema ya Mungu.
Bibi harusi.
Njoo tuombe. Sisi hatuoni ndani yako, wala wewe ndani yangu huoni, lakini Mungu anaona.
Bibi harusi.
Kwa sababu Mungu anaona, kuna sababu za wewe kuja hapa ili tuombe kwao.
Oh Yesu. Asante.
Wapo watumishi wangu wako hapa, wengine bado wanajiuliza, niende niache, niende niache.
Ya Yesu, bibi harusi.
Hebu kama nyororo wa mko wako.
Yesu.
Wengine wako hapo wanaangaliana, wanaulizana vipi, fulani wewe akaenda.
Bibi harusi.
Ukifa hautaenda na mtu yeyote, utaenda.
Ya Yesu.
Na sababu yako, simama hapo, inuka uje kuombe Mungu.
Bibi harusi. Bibi harusi anajiandaa.
Inuka uje, inuka uje, inuka uje, inuka uje. Hii ndio biashara ilifanya kuwafunga watu.
Yesu, bibi harusi anajiandaa. Na wewe
Biblia inasema hakuna watakatifu hapa duniani. Wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Yesu
Tunapoinama chini ya Mungu, Yesu anatusaidia.
tembea na walakini, natembea na mahitilafu Yesu.
Haleluya. Kwa hiyo sogea
Ya Yesu Kristo, saidia kanisa la
utabaki, utabaki kwa sababu ya kuwa na maswali hayo, kwa sababu ya kujiona wewe ni kwa wiki nzima
bibi harusi wako, damu ya Yesu Kristo.
hujakasirika tena, hujazungumza mambo ya uongo, lakini ukifanya mtakatifu hapo ndipo wengine wanapenda kufanana.
Baba, ukoma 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 wa dhambi, ukoma wa dhambi.
Mtumishi wangu yuko hapa, mtumishi wangu ametaka waombe.
Yesu.
Hii ni neema ya Mungu. Ndivyo karibu mtumishi wangu.
Ah, Yesu Kristo, wana wako makumira
Mikono yako juu. Wakati wote tunaomba Mungu ujililie, uangalie kile ambacho kisioneka katika maisha yako.
oh ya retarabashakiriasa
Maana kuna mwanamke mmoja ambaye alikuja kumuona Yesu akaanza kulia wakati alikuwa msalabani.
uria Yesu Kristo,
Yesu akamwambia, wewe mwanamke ujililie, usinililie, maana mimi ninatimiza mapenzi ya Baba.
ya Yesu, Yesu, ya Yesu,
Sasa leo kwa saa hii usililie mtu, jililie wewe mwenyewe, sababu kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe.
Yesu Kristo. Oh, haleluya.
Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe.
Asante Yesu.
Acha tuombe Mungu. Acha tuombe Mungu ili Mungu akusaidie. Wakati tuko tunaomba Mungu, ujililie maishani mwako. Mwambie Mungu, neema yako iwe juu yangu. Baba, katika jina la Yesu, ninaweka wana wako mbele za uso wako.
Yesu Kristo, hawa ni watoto wako,
Ninajua wewe ni Bwana wa neema.
unawajua kabisa, maana wewe unatupenda
Wewe ni Mungu ambaye umetutuma ili tuandae bibi harusi, na bibi harusi wanakuwa hapa kwa kukuja kwako ili siku moja apate kukuona.
unataka moja awe mmoja, na ndio maana tuko hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo kwa maana Mungu tunakabidhi mbele za uso wako, nahitaji uwasamehe, uwatakase, uwaoshe Bwana, uwasanctify Mungu katika maisha yao, ili wakubalike na wewe na waonekane kuwa watakatifu mbele zako.
Baba, wasaidie watu wako, watoto wako, kwamba watunze, walinde, wasaidie ili waishi ya
Wewe si mwingi wa hasira, bali wewe ni mwingi wa rehema.
akaleta
Wewe unatusamehe wakati tunapojitambua.
akaleta moto unapita,
Wewe unatuosha wakati tunapojitambua. Samehe wana wako, samehe huyu mama, samehe huyu dada, samehe huyu kaka, samehe huyu baba, samehe na kutakasa.
wewe na ndio maana
Mama, Ulisema kwa kupigwa kwake tumekombolewa. Baba uwasamehe, Baba uwaoshe, Baba uwakubali, ili wakubalike na wewe na waonekane kuwa watakatifu mbele zako. Baba, asante katika rehema zako, asante kwa msamaha, asante kwa rehema zako, asante kwa kukubali kupitia damu yako ya uzima Baba msalabani, ili wakubalike na wewe na waonekane kuwa watakatifu mbele zako. Unipe Bwana sifa kwa kuwainua katika maisha yao, kwa kuwajalia neema, maana wewe ni Mungu wa neema, wewe ni Mungu wa neema, wewe ni Mungu wa neema. Oh Yesu wa kanisa, ndio Bwana sifa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Ni wewe Mungu wa pekee unastahili. Wewe Mungu wa pekee uliye juu. Tamka maneno tunaomba. Tamka maneno, omba, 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 omba. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, zungumza na Bwana, zungumza na Yesu. Mwambie, mwambie, mwambie. Mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana niko hapa, ninahitaji neema yako. Mwambie Bwana niko hapa, nahitaji kuona. Mwambie Bwana niko hapa, nahitaji kupendwa. Mwambie Bwana niko hapa, neema ya Bwana. Mwambie Bwana niko hapa, nahitaji nguvu yako. Mwambie Bwana niko hapa, nahitaji uwepo wako. Mwambie, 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 mwambie. Naona uwepo wako umebarikiwa, wengine hawajajua kufanya.
Ndani ya maisha yao.
Mwambie
Neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema Bwana, neema, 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 neema.
Yesu akusaidie. Mwambie Bwana,
Neema yako ya
kwa ajili yako, kwa ajili yako,
neema ya rehema zako, neema Bwana,
kwa ajili yako.
katika jina la Yesu Kristo, katika
Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu. Neema yako Bwana ni ya tosha kwa ajili ya maisha yetu.
Baba,
Baba yetu Bwana, tunahitaji neema yako, uwepo wako wako. Roho Mtakatifu anayeonyesha Roho Mtakatifu jina lako. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo.
Amen.